Haya, karibu, ndio wa mwisho.
Shikamoo ndugu mkuu wa mkoa.
Marhaba. Naitwa nani?
Kikweli naitwa Stella Kapinga.
Ndio.
Nakaa kisiwani kule juu.
Ndio.
Kero yangu kubwa kabisa mimi, kila nikitembea hivi mitaani, hata barabara kuu huko, kila sehemu ambapo ninapopitia mimi, naona kuna chupa za mikojo. Yaani unakuta watu wamejigundulia wanakojoa mikojo kwenye chupa, wanatupa tupa kila sehemu. Unakuta chupa inakuwa labda ya soda ya Fanta ilinywewa ikatupa, lakini mtu anachukua ile chupa anaamua kukojoa mkojo anatupa mabarabarani, yani zinasambaa ovyo. Na baada ya hapo ule mkojo ukikaa muda mrefu unageuka kama soda hivi. Watoto wanapotoka mashuleni huko, kiukweli watoto wengine wanakuwa wana njaa, labda uloo tu, labda ulafi. Anapita barabarani humo anajua ile ni soda, anachukua wanakunywa. Yaani nimeshuhudia, si kwamba sijaona, nimeona. Na wakati mwingine ile chupa inakuwa labda ya kijani, kwa mfano Sprite. Sprite ile ikiwa ya kijani na ile mkojo muda mwingine au haujakaa muda mrefu haujaharibika, inakuwa kama sare ya ile soda. Watoto wanachukua wanakunywa. Kikweli kero yangu mimi hiyo ni kero kubwa kwanza.
Eneo hiyo kitu umeiona sana maeneo gani?
Kwa mfano barabara kuu huko, barabara kuu, yani mazingira yote tu mtaani sasa hivi wamejigundulia hivyo. Ila nilipokuja kugundua nikaona kabisa hawa sio watoto, ni watu wazima wanafanya huu mchezo wakiwa kwenye magari, na wakati mwingine hata walevi wanachangia. Naona hawa watoto wanapokunywa uchafu, watoto hawa wadogo wanaosoma hawa ni taifa la kesho na ni yani viongozi wa kesho. Na kero nyingine, yani ni kama hila tu zinatokea.
Asante sana.
Hata kama haijulikani, yani huwezi kumshika mtu aliyefanya kile kitu hivi, huwezi kumkamata, isipokuwa naomba tu utoe onyo, yani kama kitisho fulani, atakayekamatikwa alipe faini, anafungwa polisi na alipe faini. Na kitu ya kalangu ya mwisho ni kwamba nani wameanza tena, yani kama ukatili tu, wananunua au soda hivi labda au juisi wanakunywa, wanaweka mabarabarani humo.
Haya, asante.
Mimi nakuwa na wasiwasi kwamba hii juisi imekaa barabarani hapa isije kawa ina sumu, akichukua mtoto akinywa atakufa.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Sawa. Sasa afisa mazingira yuko wapi?
Hatari.
Afisa mazingira. Afisa mazingira nenda pale bwana kwenye mwavuli. Tuna tatizo limeanza kujitokeza hapa la uchafu.